What I've come to realize is that boy child keeps a lot to himself. Boy child hurts a lot, and most importantly, when you come to these ideas of ladies in relation to ladies, boy child is being frustrated by in-laws, the parents to the girl perhaps he is dating, girl child when he wants to, girl boy, I mean boy child when he wants to marry, anafrustratiwa sana, especially na wazazi wa msichana. Pia msichana anamfrustrate. And now comes in the issue of dowry, like the one I just shared somewhere. And you find that this guy anapeleka mahari ile anaweza, alafu wale wanamdictatia ni ng'ombe gapi anafaa kupeleka. Unaona? Na huyu ni mtu ana hustle, ame struggle, ame keep the faith, amekaa na huyu msichana hata hajai kukaa na yeye intimacy, anataka kuoa officially. Na sasa utakuta ni frustrations kaa hizo ndio zinafanya zina discourage our children from getting married, because now the boy child is afraid of getting married. Anaona kama hiyo frustration itaendelea hivyo tu. So those are the kind of things we need to watch out for. Let's give our children freedom to choose themselves and they make money ndio wapeleke hiyo dowry, kwa sababu dowry sio ya kulipa, ni kusema tu asante, kupiga asante kwa wale wazazi wenye wamelelea msichana, na sio kitu ati lazima ata aende ajiumize ndio aitoe. No, ni kitu dowry hata hailipwi mara moja ikaisha. Wapatie muda kama wanataka kuanza kuishi pamoja, pesa ikipatikana apeleke kwa wazazi wa msichana, lakini sio kumlazimisha ati lazima walete kiasi hii, kiwango hii. That one will cause our children to remain single, and that is not right. Children need to meet up, get married na waanzishe familia yao. Hiyo ni muhimu. So us as parents, we need to encourage them.